Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara kwa kipindi cha wiki mbili zilizopita tumefanikiwa kuokoa fedha shilingi milioni 20,500,000, fedha zilizokuwa zimeibwa kwenye duka la kufanyia miamala ya kifedha, tukio ambalo lilitokea wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, ambapo mtuhumiwa mmoja tulimkamata na kumfikisha mahakamani, kesi yake inaendelea mahakamani. Kwa kipindi cha wiki hii tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2023, maeneo ya Mererani wilaya ya Simanjiro, vile vile tumeweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Juma Athumani, huyu ana miaka 23, na Mariam Mbega miaka 26, kwa tuhuma za kuvunja nyumba ya Laurent Elias na kuiba kiasi cha shilingi milioni 47,280,000. Fedha hizi zimepatikana kwa njia ya wizi, kwamba walivunja nyumba na kuiba fedha hizo. Baada ya kutenda uhalifu huo, walificha fedha hizo benki ili wasiweze kubainika, waliweka kwenye akaunti zao. Na jeshi la polisi tumeweza kuzuia fedha hizo zisiweze kutoka ili kwa kuzingatia taratibu nyingine za kisheria. Tunaendelea na upelelezi, lakini kwa ushahidi tuliokusanya, mazingira pamoja na vielelezo, ni dhahiri kwamba watuhumiwa hao wamehusika katika wizi huo wa fedha ambazo nimezitaja, kiasi cha shilingi milioni 47,280,000. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunaendelea kutoa rai kwa wananchi wote kwamba waendelee kutoa ushirikiano na jeshi la polisi kwa kuwafichua wahalifu. Lakini tunawaomba wananchi kuendeleza dhana ya ulinzi shirikishi pamoja na ulinzi jirani. Ulinzi shirikishi kwa maana ya kwamba waanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye maeneo yao, kuanzia ngazi ya vitongoji kwenye mitaa, ili tuweze kudhibiti uhalifu katika mkoa wa Manyara. Lakini ulinzi jirani kwamba wanapoondoka katika maeneo yao kwenye nyumba zao, basi waweze kuaga majirani, kuwapa taarifa majirani, lakini vile vile waweze kuzuia uhalifu usitokee katika maeneo yao au jirani yao, kwamba wakimuona jirani au mtu yeyote ambaye wanamtilia shaka, basi waweze kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi. Huo ndio ulinzi jirani. Huyo kwa taarifa nilizonazo, huyo ni mfanyabiashara. Huyo ni mfanyabiashara, makazi yake ni Mererani. Kwa hiyo hizo fedha alikuwa amezihifadhi ndani ya nyumba yake. Kuwa na fedha kwa kiasi hicho, sheria haikatazi mtu kuwa na kiwango cha fedha kiasi hicho. Hiyo shilingi milioni 47 na fedha nyingine inategemea yeye alikuwa anataka kufanyia shughuli gani. Huyo ni mfanyabiashara, kwa hiyo kuwa na kiwango hicho sheria haikatazi. Lakini bado tuendelee kuwataka wananchi au kuwaomba wananchi wakiwa na kiwango kikubwa cha fedha, ni vema wakahifadhi fedha kwenye taasisi za kibenki ili waweze fedha zao ziwe salama zaidi. Lakini kuwa na fedha hizo, sheria inaruhusu kuwa na fedha hizo na kukaa nazo hizo fedha hizo, lakini kiusalama zaidi ni vema wakaweka fedha hizo kwenye taasisi za kibenki. Pale watakapohitaji kuwa na fedha hizo, basi wanaweza kuwa na fedha hizo. Lakini kulala na fedha, kuweka fedha hizo ndani kiwango hicho, wakati mwingine ni vivutio kwa wahalifu. Sasa hivi kuna watu siku hizi wanatumia hii financial transaction, yani kubadilisha fedha kwa kutumia hizi card za kibenki bila kubeba fedha nyingi. Kwa hiyo tukiwa na huo utaratibu wa kutumia kadi za kibenki kwa ajili ya kubadilisha fedha, huo inakuwa ni utaratibu mzuri zaidi.
Siri ya mafanikio kwanza ni utendaji kwa kuzingatia weledi na maadili. Kwa sababu ukiweza kuokoa kiwango hicho, kama watendaji wako kwanza watakuwa na maadili, ni vigumu sana hizo fedha kwanza kuweza kupatikana. Lakini pili, kama watakuwa na weledi katika utendaji wao wa kazi, wanaweza wasibaini fedha hizo ziko wapi, na vile vile kufanyia utaalamu, kutumia utaalamu wao katika kuangalia ni nani anaweza kufanikisha kuweza kufikia mahali fedha zilipo. Kwa hiyo huo ni weledi wa kiupelelezi naweza nikasema ndio umetusaidia, lakini bila kusahau ushirikiano wa wananchi ambao ni wasiri, wanatusaidia sana. Ndio maana na bado naendelea kusema tunahitaji ushirikiano mkubwa na wananchi, kwa sababu wananchi wahalifu wanaishi kwenye jamii. Kwa hiyo shirikiana vizuri na wananchi, mafanikio yanaweza kupatikana zaidi. Kiasi kilichoibiwa kimepatikana, lakini kwa sababu upelelezi unaendelea,
Ama kuna pungufu?
upelelezi bado unaendelea. Kwa kiwango ambacho kimeibiwa tumeweza kupata hizo fedha, lakini kwa kuwa upelelezi unaendelea, hatuwezi tukaweka mambo yote wazi, lakini upelelezi kwa kuwa unaendelea, sisi tumefanikiwa kiwango hiki, lakini tunaendelea kupeleleza kama kuna mali nyingine ambazo huenda zilikuwa katika ziliweza kuibiwa katika tukio hilo la uhalifu. Kwa hiyo tunaendelea na upelelezi, ndio maana mambo mengine tumeweza kuyahifadhi ili tuweze kuweza kukamata mtandao, kwa sababu lengo ambalo tunaliangalia bado kuna mtandao mwingine wa wahalifu ambao bado hatujawakamata. Kwa hiyo tukieleza vitu vyote kwa uwazi, wakati mwingine tunaweza tukasababisha hao wahalifu wakajificha wakatokomea bila kuwapata. Lakini bado jeshi la polisi mkoa wa Manyara, sababu hiyo ni siri ya mafanikio. Sisi ukifanya uhalifu mkoa wa Manyara, ukikimbilia sehemu yoyote, sisi tutakufuatilia mahali popote, sehemu yoyote. Kwa hiyo mafanikio yetu ni kwamba tunafanya ufuatiliaji bila kuangalia muda gani tukio limetokea. Wewe usichukulie kwamba wahalifu wachukulie kwamba ukifanya tukio akajificha, sisi tunasahau. Sisi ni mwendelezo wa ufuatiliaji. Ndio maana unaona kwamba tumefanikiwa kuokoa shilingi milioni 20,500,000, wiki mbili zimepita, lakini sasa hivi tumeweza kuokoa tena kiasi cha shilingi milioni 47,280,000 za Kitanzania. Kwa hiyo huo ni mwendelezo kwamba hatukomei hapo, tunafuatilia mpaka tujue umejificha wapi, tukukamate na tukufikishe mahakamani. Lakini tukikushakufikisha mahakamani bado tunafuatilia tushinde kesi tupate mafanikio.